Toka nimeachika kwa mume wangu, hata simu, hata salamu kweli. Haya, poa. Mimi nashukuru Mungu. Nimerudiana na mume wangu. Yameisha. Na hivi hapa ninapoongea nipo kwangu. Nimekumisi pia. Basi nitajitahidi hata weekend basi tuonane. Kweli. Haya, nakupenda. Bye.
Ndugu yangu, mimi nimekaa nikafikiria, nikaona bora tumrudie shemeji yako. Na isitoshe nikiangalia mtoto wangu nimeona wanaendelea kuteseka. Wakati mwingine nilifikiria kuwa mwanamke mwingine, lakini nikaona hizo starehe itakuwa ni za kwangu mimi, sio za watoto wangu.
Sawa bwana Kigobora, lakini unajua huo ni uamuzi wako. Unaona? Unajua kila mtu ana mawazo yake. Mimi naweza nikakushauri hili, alafu mwisho wa siku ikatokea tena jingine, kwa sababu umeamua hivyo, maamuzi yako ni sahihi. Ukiangalia na wale watoto nyumbani wanavyoishi pale, unajua tena ukitoka unaenda kazini, ukirudi hivyo yani, na watoto siku zote mama yao. Ni uamuzi mzuri ulioamua.
Maamuzi yangu tumeamua nichukue hao rafiki yangu. Kwa hiyo nikaona si vyema, maana kuna siku naweza ukaja pale nyumbani ghafla ukamkuta shemeji yako yuko pale, ukasema kwa nini Kigobora hujaniambia kama shemeji amerudi? Kwa sababu kila kitu ambacho huwa kinafanyika pale nyumbani kwa nakushirikisha.
Yaani kweli mama ni mama tu siku zote kwa watoto, ila tu cha msingi kama umeamua hivyo, nakupa pongezi, hongera kwa uvumilivu na maumivu uliyoyapata.
Sawa ndugu yangu, ndio hivyo maisha. Ni lazima upitie changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ninayopitia.
Sawa, kama umeamua kusamehe, hata Biblia zinasema samehe sana mara 70, ni vizuri zaidi.
Tunaishi kwa amani, kwa imani.
Japo mimi nina moyo wangu, mimi naweza kuwaza hili, mawazo yangu naweza kufikiria hili na wewe kufikiria hili. So mimi naweza nikwambia achana mke wako. Mwisho wa siku mambo yakikwamia basi.
Kweli kabisa. Basi sawa.
Oya.
Ndio. Okay. Haina shida. Basi sawa, kama tulivyozungumza tukikutana. Ndio. Haina shida. Haina shida. Nashukuru, nashukuru mzee. Kingine fikiria uniagizishie rangi kwa sababu zimepungua sana sasa hivi. Sawa, haina shida. Poa.
Ime?
Watu wangu wanaoagiza ya rangi.
Shanza kushikwa na wewe.
Sio wasiwasi.
Nikwambie kitu? Una tabia mbaya. Yaani hata kunitafuta, hata message kweli.
Sasa hii haikuwa rahisi mimi kuinua simu kukutafuta. Tumepita kwenye mazingira magumu sana. Na hata hivyo tuna roho ngumu sana. Mpaka tunakutana tena hivi. Sio kitu rahisi.
Hata kama. Kwa hiyo ina maana mimi sina roho ngumu. Maana muda mwingine hata iko chuma pia huwa kinapata kutu.
Inategemea, lakini wewe umeona mazingira tuliyopita yote. Wote tuna roho ngumu mpaka tunakutana hapa kwa matukio yaliyopita, sio kitu rahisi. Lakini tu kwa sababu nilishaelewa.
Na mimi kwa sababu nakupenda.
Najua hilo, maanake bila hivyo nafikiria kwamba ingekuwa rahisi tukutane eneo kama hili.
Hapana.
Mimi nafikiria kitu kimoja cha kujitahidi sasa hivi ni kuwa mbali tu na nyumbani kwako. Mimi nafikiria ndio kitu cha msingi. Kila kitu kinawezekana.
Kwa unataka kuniacha?
Hapana, yani mbali na nyumbani kwako kwamba mambo yetu yote yasifanyike karibu na nyumbani kwako. Unaona tulivyotoka hivi, tuko huru. Fanya hivyo vizuri.
Na ndio maana nilikwambia nitakutafuta.
Nitafuta.
Niambie ndugu yangu.
Sawa. Bana, nimekutoa pembeni, kuna kitu kizuri nataka nikueleze.
Ndio, niambie.
Lakini kabla ya kueleza nataka nikuulize swali. Kwanza kabla ya kukueleza, moyo unao?
Wewe niambie tu ndugu yangu, mimi moyo nao.
Usije ukasema mimi na moyo hapa.
Wala usio na wasiwasi, mimi ni mwanaume na nimezaliwa na nina moyo. Yaani chochote kama unachoniambia ninaweza kuvumilia.
Usije ukanidondokea hapa.
Wewe nionyeshe.
Subiri kwanza basi. Mbona haraka haraka?
Unajua unanipa pressure sasa.
Hebu ngoja. No, inaonekana ti ti ti.
Ah, kawaida sasa, kawaida mimi si mwanaume bwana.
Sawa wewe mwanaume, lakini usije ukanidondokea hapa. Ili hiki kitu hakina cha wanaume wala nini. Shika.
Huyu si mke wangu na usilichi huyu. Na bado wana mahusiano.
Sikiliza ndugu yangu, kuna kaimbo kanasema unaibiwa. Simu yangu.
Au umepiga simu gani hawa?
Huyo kwanza lete simu yangu. Usije ukanidondoshia simu yangu hapa kwa sababu nimekuuliza kwanza una moyo. Umesema moyo unao. Sasa unabweteka nini sasa tena?
Hivi ushemeji kwa nini hatulia afa riziki mwanamke huyu?
Baba, mambo ya ndani mimi si.
Kwanza umekutapia, hebu nipeleke. Hiyo picha piga saa ngapi?
Ngoja nikuonyeshe mazingira. Unaona mazingira? Umeona? Ndio nimewakuta hapa.
Hebu nipeleke.
Hapana.
Ah, nipeleke bwana.
Mimi simo.
Sasa nini ulichokifanya sasa? Mke wangu, katika maisha wahenga walisema ukikosea kuoa au kuolewa utakuja kujutia sana maisha yako.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuna mzee mmoja yuko Dikupatile. Yule mzee ukimwita Dikupatile anakwambia jako iliyokukuta ni la kwako. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza Tanzania, alisema uhuru sio kuwa na mipaka, ni ujinga.
Anamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba nina kikao nielekea Dar es Salaam na kufanya biashara zangu. Nilikuwa nakuaga mke